Nipo Kigali na naendelea kukutana na mashabiki wa timu mbalimbali kutokea Tanzania, na hapa niko na shabiki ambaye atanitajia yeye timu yake anayoishabikia. Mambo, unaitwa nani?
Ni salama. Volonte.
Okay, wewe unashabikia timu gani?
Volonte. Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Yeah.
Unaifahamu vipi Yanga Afrika?
Naipenda sana. Kubanga inacheza vizuri sana. Yeah.
Unafahamu wachezaji gani pale Yanga?
Yanga inacheza vizuri sana. Yeah.
Kuna watu ambao labda ungependa kuwafikishia salamu ambapo wanakuja hapa Rwanda siku ya leo, watatoboa kwenye mchezo unaofuata dhidi ya El Merreikh?
Tunacheza match nzuri sana. Tuja
Kwa ushindi utakuwepo.
Yanga inapiga Zamaleki magoli.
Kumbe. Kwa hiyo unaona kabisa dalili za ushindi.
Yeah.
Mwisho kabisa, labda waambie Young African neno lolote wewe kama mshabiki wao ambao unaishi hapa Rwanda.
Yeah. Yanga ija kupiga ile timu ya Zamalek. Inaipiga goli 3. 3 goals.
Goli 3.
Yeah. Goli 3. Katika mfuko
Haya, unawaambia nini wachezaji wako kina Maxi, kina Yao?
mtimu ya Yanga.
Umeishiwa maneno. Haya bwana, asante sana.
Sawa.
Haya, mtazamaji, hao ni mashabiki wa Young African ambao wapo hapa Kigali. Naendelea kuzungumza katika jiji hili la Kigali na naendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Mchana mashabiki wa Simba, wa Yanga. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Musoni Marcel.
Okay, umetokea wapi wewe na ni raia wapi?
Natokea Butare,
Raia wa Rwanda.
Rwanda.
Wewe ni shabiki wa timu gani kutokea Tanzania? Maana nimekuona ukiwa unashangilia baadhi ya timu.
Naifana toka zamani Yanga.
Yanga. Umeifahamu vipi Yanga na nani alikufanya ukaipenda Yanga?
Nasema
Umeifahamu vipi Yanga?
naifahamu na wachezaji wao Max mimi nampenda na yao.
Max Nzengeli na Yao. Na wachezaji wengine ambao unawafahamu labda ambao waliwahi kucheza Yanga?
Haruna.
Haruna ni mzima.
Haruna Niyonzima.
Vipi kuhusiana na Willy Essomba Onana? Aliwahi kucheza hapa na sasa yupo Simba Sport Club, unamfahamu?
Mimi namfahamu, anachezea timu ya leo hapo Rwanda.
Ryan hapa Rwanda. Jumamosi hii unadhani mwananchi anaweza kupata ushindi? Nyinyi wananchi mnaweza kupata ushindi dhidi ya El Merreikh?
Nataka ishinde Yanga.
Unataka ishinde Yanga? Mambo mzima.
Safi sana.
Unaitwa nani?
Ana
Anakutokea wapi?
anatokea Rwanda.
Tuambie, unaifahamu Young African?
Kwanza ni
Unaifahamu Yanga, klabu ya Yanga?
Yanga naifahamu. Pone ya
Ilikuwaje ukaifahamu?
ndo naangalia ile mechi ya Tanzania, ndo sasa ndo nikajua ile Yanga.
Nimeona una bendera ya Tanzania kwenye mkono wako. I mean, ulipata wapi lakini pia ulishawahi kuja Tanzania?
Mimi mwenyewe nilipenda kwenda Tanzania, lakini nilienda muda si mrefu nikatoka. Sasa hivi ndo niko huku Rwanda.
Okay, unaweza ukawaambia nini Yanga ambao wanakuja hapa nchini kwenu siku ya leo kwa ajili ya kucheza na El Merreikh?
Sasa Yanga mimi naipenda sana, na ikiwa nikipata kwa muda naweza nikafika pale ili niwashabikie.
Haya, mwambie neno lolote afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe ambaye alikuwa akiwasifia mabinti wa Rwanda kwamba nyinyi ni wazuri na warembo mno.
Sasa waambie mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Nikipata muda naweza nikafika hata kule nikawasalimia zaidi.
Asante sana.
Asante na wewe pia.
Haya, tuage Kirwanda.
Muraho, amakuru yanyu, ngira amahoro masa, umunsi mwiza. Kwa elimu.
Asante sana. Hivi ili jambo la kwamba mabinti wa huku ni warembo kuliko wa Tanzania ama wa nchi nyingine ni la ukweli?
Asante na wewe. Sasa leo sijui ukweli uko wapi, lakini naona wote tuko kawaida.
Asante sana.
Asante na wewe.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.